Na Chama alikuwa ana uwezo wa kuroll, anazunguka uwanja mzima kwenda kutafuta mpira, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli, Aziz Ki Stefan, na ulikuwa umeona waki wa pressurize sana wachezaji wa TS Galaxy, na kwa muda mwingi TS Galaxy walikuwa wameonekana wakiwa wako nyuma, wakiwa wanalinda kwenye lango lao. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga walikuwa wengi, lakini pia wana uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi. Walijaribu kutengeneza nafasi, nafasi moja ikaenda kuzaa tunda, goli ambao walipata Young Africans, na baadaye kwa kujaribu pia kutulia na kuanza kucheza mpira kwa namna nyingine. Kwa hiyo eneo ambalo Yanga walikuwa wamewini sana siku ya jana ni eneo lao la ushambuliaji, lakini pia timu wiki ambao wachezaji wa Yanga wanaionyesha kwa sasa, kila mchezaji anajaribu kupambana kuonyesha uwezo wake wa hali ya juu, na ukitazama maingizo mapya ambayo yanaonekana kwenye kikosi cha Yanga siku ya jana, kuna kipindi cha kwanza Aziz Andabwile alikuwa anacheza kama beki wa kati na alikuwa anajaribu kuonesha pia kwamba hata kwenye hilo eneo pia yuko vizuri. Alijaribu kuonesha utulivu kwenye hilo eneo, lakini pia uweledi wake katika kuclear makosa ambayo yanafanywa na wachezaji wenzie, lakini pia ili kuweza kuweka lango lake sawa. Alijaribu kufanya hicho kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wachezaji ambao waliingia pia nao waliendelea kuonesha ubora wao zaidi. Unamwona Duke Abuya ambaye alikuwa anacheza kama namba 9, lakini kuna wakati alikuwa anacheza kama namba 10, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli ana uwezo wa kwenda kushambulia timu ikiwa inashambulia, lakini timu ikiwa ina mpira wanarudi wote wanakuja kukaba kwa nguvu, na project hiyo inaonekana kuwa nzuri na wachezaji wanafanikiwa. Kwa hiyo kwa Young Africans wao tunasema wachezaji ambao wanao wana ubora wa hali ya juu sana, hasa ukiangalia kiungo cha kushambulia, lakini pia hata cha kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo wachezaji wao wako bora na kila mchezaji sasa hivi anapambana aweze kupata nafasi na kila mchezaji anaonyesha uimara wake. Kuna chance alikuwa ameipata Chama. Chama ni mchezaji ambaye mtulivu sana kwenye eneo la kufanya maamuzi ya mwisho. Kuna mpira aliopata akatulia, akaangalia niweke wapi, akajaribu kuweka mpira vizuri, lakini bahati haikuwa kwao. Kwa hiyo wana wachezaji wazuri kina Chama, kina Stephane Aziz Ki ambao Yanga wameona wachezaji hao kwa msimu ujao sisi wataweza kutusaidia kwa ajili ya kupata mafanikio zaidi na hata kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwenye mashindano yale ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni squad nzuri na katika kila eneo ambalo siku ya jana Yanga walifanikiwa, waliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, na kila mchezaji nafasi ambayo alikuwa ameipata aliweza kuitumia kwa uweledi wake ili mwalimu aweze kumwamini na kuweza kumtumia kwenye michezo ambayo inafuata.